Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muttaqin wa ibadillahi as-salihin. Ayuha al-mu'minun wal-mu'minat, ayuha al-muslimuna wal-muslimat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa tawfiq, kutujaalia kuiona aljumua ya leo. Tunamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika hali ya furaha, hali ya afia, hali ya siha na uzima na amani. Tunamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Nashkuruka ya Allah. Tunaziomba swala zetu na salamu zetu zimfikie kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia ziwafikie kizazi chake kitukufu na masahaba wema na waja wote wa Allah watenda mema. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu waja wa Allah, ninakuhusieni na mimi mwenyewe najihusia kuwa na takwa. Tuwe na takwa, ucha Mungu na hofu ya Allah, ili mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Waislam na wale wote ambao wanaoishi juu ya mgongo wa ardhi, juu ya uso wa ardhi, tumo ndani ya Rabiul Awwal, mwezi ambao mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezaliwa. Mtume Muhammad ambaye yeye ni rahmatan lilalamin, yeye ni rahma kwa viumbe wote wanaoishi juu ya uso wa ardhi hii na kwingineko. Yeye ni rehema kubwa sana. Mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwetu sisi ni baraka, na ni lazima tufurahi na tusherehekee kuzaliwa kwa Mtume, maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza huyu Mtume tunaosherehekea jamani, ni nani huyu? Katajwa ndani ya Qur'ani mara nyingi, na tunayo sura kamili, Surati Muhammad imo ndani ya Qur'ani. Maanake mtu mwingine atasema wallahi, hawa watu imekuwaje wamemtengeneza huyu, wamefanya hivi na kadhalika. Allah mwenyewe ndani ya kitabu chake ameiweka sura kamili ya Muhammad, lakini mimi nataka nichukue ile sura 33, ndugu zanguni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anatuambia wazi wazi, Muhammad hakuwa ni baba wa yeyote miongoni mwenu nyie vidume, nyie watu, lakini Muhammad Rasulullah, Allah anamtangaza kwamba ni mtume wa Allah, na si hivyo tu, wa khataman nabiyyin, ndiyo anahitimisha msururu wa manabii mitume waliotumwa kuja hapa duniani ardhini kufikisha risala ya Allah. Yeye ndiyo mwisho. Sasa tumtizame kwa ufupi Muhammadu Rasulullah, wapi alikozaliwa na anatokea kabila gani, mtu gani huyu Muhammadu Rasulullah? Waislam, na hebu tusafiri twende Arabuni, katika nchi moja iliyokuwa ikiitwa Shibhu Aljazirati Alarabia, Aljazirati Alarabia.
Halafu tunakwenda mpaka tunafika mahala panapoitwa Maka. Waislamu muelewe wazi wazi kwamba Waarabu miaka ile ya nyuma walikuwa katika maisha ya duni kabisa, maisha duni, maisha yaliyokuwa dhaifu na dhalili. Waarabu wa miaka ile walitawaliwa na mambo matatu makubwa. Al-kufru, ukafiri ulitawala enzi zile. Subhanallah. Kufuru, wanamkufuru Allah usiku na mchana. Jambo la pili lilowatawala Waarabu wale, subhanallah, dhulm. Walikuwa mazulumati wakubwa. Mwenye nguvu mpishe, usipompisha anakukumba tu, anachukua. Hayo yalikuwa ndio maisha yao, maisha waliokuwa nayo. Alfaqru, umasikini. Walikuwa na umasikini wa kunuka kabisa, makapuku kabisa, hawana kitu ya ummata Muhammad. Mambo matatu yalitawala kweli kweli wakati ule: ukafiri, alkufuru, alfaqru, umaskini, adhulma na uzulumati. Waarabu wale wa miaka ile walikuwa ni waabudu wakubwa, ni washirikina wakubwa wanaoabudu masanamu. Yasnauna tamathili, wanatengeneza vitu vyenye mifano ya maumbo mbalimbali na wavifanya kwamba ni miungu. Na hawaishii hapo, wanakwenda watu hawa masanamu yale wanayaweka ndani ya nyumba ya Allah, Al-Ka'batul Musharrafa. Na Waarabu wale walikuwa wakitoka sehemu mbalimbali wanakuja Maka kwa ajili ya kuyaabudu masanamu. Wanatoka Yaman, wanatoka Suria, Sham, wanatoka wapi, kila kona ya Arabuni wanakuja Maka kwa ajili ya ibada ya kishirikina, kuyaabudu masanamu. Waislamu, darasa kubwa tulipate katika maelezo ya mtukufu Mtume, ambapo amewakuta familia yake, jamaa, yani jamii yake imo katika hali ya namna hivyo, mpaka wenyewe kwa wenyewe Waarabu wale wakawa na matatizo makubwa. Akatokea bwana mmoja ambaye ni mfalume wa kutoka Yaman, au tuseme kutoka Habasha, ilikuwa ina ushirikiano wa pamoja. Basi wakaamua kwamba sasa hapa Yaman ndio kwenyewe, kwa nini twende Maka? Maka mahala pakavu, mahala ambapo umasikini umekolea, tunataka waje huku Yaman, kwa sababu mjue kwamba Yaman ilikuwa angalau ni afadhali. Waarabu wa Maka walikuwa kwenda Yaman kuhemea chakula, kufanya biashara kule. Kwa hivyo wakaona sasa hii ni fursa tuitumie. Hawa Makuraishi, hawa Maka, hawa maskini makapuko hawana kitu, si tunawafuata tunapeleka pesa zetu kule. Hapana, tufanye kitu. Mfalme wao akalijenga jumba kubwa, na lile jumba akasema hili ndio linachukua nafasi ya Al-Kaabatul Musharrafa. Waarabu wote watakuja hapa Yemen, hakuna kwenda Maka kuhiji. Sasa nafanyaje? Na kwenda kulivunja lile jumba ambalo linawapa jeuri wa Makuraish wa Maka. Akatoka na jeshi lake la ajabu kubwa, huku mfalme yule akiwa amempanda filan dhahama, ndovu, tembo mkubwa na mnene kweli kweli, ukimtizama wewe mwenyewe unakimbia. Waarabu hawakuzoea kuona vitu vile, sababu ni watu wa majangwani, mahala pakavu, hakuna chochote kitu. Wakiona sana ni ghazali, watamuona nani? Mbuzi pori, gazelle, au watamuona sijui swala na kadhalika, sungura, ndio wamemzoea arnabu na kadhalika. Lakini sasa mfalume yule anaingia Maka na ndovu mkubwa kabisa, anatisha, anakwenda kuivunja Al-Kaaba. Waislamu, tizameni tukio hili ambalo Qur'ani inalitaja wazi wazi kabisa. Suratul Fil, ndovu.
Tukio hili linaungana na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ilikuwa imepita miaka 570, zaidi ya karne 5.5 tangu kuondoka kwa Nabiyullahi Isa alayhi salam. Mfalme yule anaingia Maka. Waarabu wanaona jeshi kubwa lenye wanyama wakubwa ambao hawajawahi kuwaona, wanakimbia milimani. Maka ni milima mitupu, kwenda kujificha. Allah subhanahu wa ta'ala, ya ummata Muhammad, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allah, Allahu akbar. Akatoa amri, ndege tuyur, ndege wadogo wadogo wamebeba shekhe mabomu ya moto mkali. Subhanallah. Tarmihim, wakawa wanafyatua yale makombora ni kumbula. Shekhe, wale mabwana wameangamizwa kwa muda mfupi pamoja na mfalme wao na ndovu wao mkubwa aliokuwa amempanda yule mfalme, ambao wao walikuwa na nia ya kwenda kuibomoa Al-Kaaba al-Musharrafa. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Subhanallah. Zile kumbula ambazo ndege wale waliachia, wallahi ziliwafanya wale watu waliotoka Yaman, wale watu waliokuja kuibomoa Al-Kaaba kama nyasi zilizoliwa, zimekwisha kabisa, zimevurugwa, zimeliwa na kutemwa, hazina nguvu kabisa, kavu, hazina kitu, kwisha. Tizameni tukio hili linatokea, na mwaka huu huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anazaliwa Amul Fil. Tarehe mbili ni mashuhuri sana katika ulimwengu wa Kiislamu, 12 na 17 Rabiul Awwal. Kwa hivyo ndio maana baadhi ya sehemu wamejalia kwamba 12 mpaka 17 ni usbuul wahda, ni wiki la umoja, mshikamano wa Islamu, kwamba hii tarehe isilete taabu, bali kuanzia hiyo 12 mpaka 17 basi ni wahada. Tunatakikana Waislamu katika kipindi hiki cha mazazi ya Mtume tunashikamana na tunafanya vitu ambavyo vinavyoboresha na kuchangamsha umoja wetu wa Kiislamu. Ndivyo inavyotakikana. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anazaliwa baada ya tukio hili la Mwenyezi Mungu kuwaangamiza hawa watu waliokuwa wamekuja na ndovu kubomoa nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Makkah al-Mukarrama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ya ummata Muhammad, amezaliwa katika hali ambayo unapoitizama wallahi sira ya Mtume unasema wallahi ni mitihani mikubwa. Tizameni, miezi mitatu anazaliwa mtume wetu Muhammad, baba yake Abdullah amekwishaondoka duniani. Mata abuhu wa huwa janin, akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa hivyo anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bila kumuona baba yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, jamani, miaka 6 mama yake Amina binti Wahab alivyokuwa yeye amewakumbuka ndugu zake kule Yathrib, aliomba ruhusa kwa Mzee Abdul Muttalib kwamba mtoto huyu nampeleka ujombani Yathrib. Amekwenda kule na ameishi kule takriban wanasema kati ya miezi miwili na mitatu. Wakati akirudi amefika katika kijiji kati ya Maka na Madina, Al-Abwaa, na mama Amina naye akafariki dunia. Ya ummata Muhammad, mtizameni Mtume, subhanallah, hana baba hana mama. Katika umri wa miaka 6 amepoteza wazazi wake wote wawili. Darsa hili Allah anatufundisha ni lazima tutizame sira ya Mtume kwa urefu na mapana. Ziko darsa tunasomeshwa humu katika maisha mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo malezi yanabaki kwa babu yake Mzee Abdul Muttalib. Allahu akbar ya ummata Muhammad bin Hashim, ambaye huyu Hashim ndilo hasa linajulikana kwamba ndiyo ukoo wa Mtume Muhammad. Yeye ni Quraish kabira maarufu pale Arabuni lililokuwa likiishi Maka, lakini ukoo wa Arabu, jambo la ukoo ni muhimu sana. Wewe huna ukoo, basi wewe ni abide, mtumwa, huna kwenu, huna hadhi wala nafasi mbele za watu. Yeye alikuwa ni katika Bani Hashim, na Hashim huyu kama mnavyojua ni ukoo unakwenda mpaka kwa Nabiullah Ismaili alayhi salam, Ismaili mtoto wa Ibrahim, Allah, Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Abdul Muttalib, na mzee Abdul Muttalib hakuchukua muda, miaka 8 jamani, na yeye ameondoka duniani. Subhanallah, Mtume hana baba, hana mama, hana babu, ya ummata Muhammad. Allahu akbar. Malezi yanabaki kwa ami yake mzee Abi Talib. Sasa Waislamu tunapoyatizama maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam huko Arabuni, tizameni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofikia umri wa miaka 40 tayari anaanza kazi ya dawa, tabligh, kuwaita watu kwa Allah. Anakumbana na matatizo makubwa. Watu wakimtizama wanamwambia huyu ana nini, huyu amepata wapi haya? Yatima, hana nini wala nini. Subhanallah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye anayejua haithu, mahala ambapo yaj'alu risalatahu. Usijidai wewe una kifua kipana, una mamlaka, una ukosi wa namna gani? Hapana. Allahu yarzuqu man yashau bighairi hisab. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaanza kazi ya da'wa Maka, mahala ambapo watu wamebobea kwa ushirikina. Ya ummata Muhammad, ushirikina umebobea kweli kweli wa zama zile. Na tutatizama katika hutuba ya pili namna gani na sisi tunavyorudia yale maisha waliokuwa wakiishi Makuraishi Waarabu wa miaka ile. Maana yake Waarabu wana msemo at-tarikhu yuidu nafsahu, kwamba historia wewe ukiifululiza tu utajikuta inakwenda inazunguka kama vile ardhi inavyozunguka inarudia kule kule. Tunaposema kwamba Waarabu wakiabudu masanamu, mtu mwingine anacheka kweli kweli, anasema subhanallah, hawa Waarabu kweli kweli, majahili. Wewe unatengeneza sanamu kwa tende au kwa mawe au kwa miti, halafu unalijalia kwamba ni Mungu. Watu wanacheka sana, sema watu walikuwa na akili hata za watoto wadogo wanasari chekechea, huwezi kumwambia namna hiyo akubali. Tunacheka sana, lakini leo tunajikuta labda tuna hali mbaya zaidi kushinda hiyo, tunavyomkimbia Allah, yani hatutaki kabisa kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunajitengenezea wenyewe mambo yetu. Tumekuwa ni wabaya kweli kweli kushinda hata wale waliokuwa wakiabudu masanamu yale. Namna ambavyo tulivyokuwa na maarifa na ujuzi na kadhalika, na mifano barahina alwadhiha, hoja za waziwazi za kuthibitisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala ziko waziwazi. Shehe, hata kipofu anazisikia na kuzigusa, anaamini kwamba Allah kweli ametupa kila. Lakini leo watu tuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Waislamu, Mtume kaifanya kazi hiyo ya dawa kuwaita watu katika Uislamu, na amewaita kwa hekima na busara na uvumilivu wa hali ya juu. Kasumbuliwa, kasukumwa, katukanwa. Mtume kaambiwa ni majnun, mwende wazimu wewe, unatuambia nini wewe? Shair Wewe shairi tu unasoma soma tu mashairi tu unaruka nini unatuambia we? Sheikh ametukanwa kweli kweli wazi wazi kabisa. Si hivyo mpaka kupigwa mawe mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wewe na mimi tuko tayari kuutetea Uislamu, kumuadhimisha mtume huyu ambaye amejitolelea yeye kwa hali na mali, maisha yake yote kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah Ali waliyullah. Tuko tayari ya ummata Muhammad? Au ukiguswa tu mara moja tayari unasema na Uislamu wenu siutaki. Waislam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefanya kazi kubwa sana katika Maka. Makuraishi walikasirika, walimkasirika Mtume. Wewe mtoto, kwa nini unatufanyia mambo haya? Na Mtume anatumia hikma zote. Watu wa mwanzo waliowapata ya ummata Muhammad, amewakumbatia, amewapenda vilivyo kabisa watu wake wa mwanzo, maswahaba na kadhalika. Wa kwanza akiwa ni mkewe Khadijatul Kubra, ambaye ndio muumini wa kwanza, kwa sababu ilivyoshuka ile aya ya Qur'an au ile sura ya mwanzo kabisa Iqra, Mtume arudi amwambie mkewe habari zile, naye ndio wa kwanza sema mimi nakubali, ni kweli muumini wa kwanza kabisa Khadijatul Kubra. Halafu alimamu Ali alayhi salam ambaye alikuwa katika mikono ya Mtume. Waislamu wa mwanzo hawa ya ummata Muhammad, tizama walivyosimama katika kuhami Uislamu kwa shida na dhiki. Mtume anapangiwa sasa mipango, mikutano kwamba tumuue. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallama alitafuta Darul Arqam Al-Makhzumi au kwa alipata pale chumba kidogo, akawa anaendesha tablighi pale na watu wa mwanzo mwanzo ambao waliokubali Uislamu. Lakini walivyoona nguvu ya Uislamu unaendelea mbele Uislamu wetu, waliamua kwamba huyu kijana hatumuue, hatumuwezi huyu, ni moto mkali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapewa amri ya kuhama, anaiacha Maka, anakwenda Madina kutengeneza nguvu. Al-Imamu Ali alayhi salam anabaki na amana zote, kwa sababu Mtume alikuwa ni as-sadiqul amin. Pamoja na vurugu zote hizo ya ummata Muhammad, Mtume alidumisha akhlaq, tabia njema, na ndio kitu ambacho Waislamu tunatakiwa tuwe nacho. Akajulikana kwamba yeye ni as-sadiqul amin, ni mkweli na ni mwaminifu. Wenyewe wanaleta amana zao kwa Mtume. Sisi tuko wapi jamani na Mtume kama tunamuadhimisha kweli kweli Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Maana yake Allah anatuambia wazi, walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mbona uongo umezidi ya muminun, ya muslimun? Bismillahir Rahmanir Rahim. Araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Misikiti mingapi ya ummata Muhammad ambayo angalau ina chumba kimoja cha kumtunza yatima? Subhanallah. Zunguka upite katika misikiti ya Waislamu, ya muslimun, yad'u al-yatima, tutaikwepa namna gani? Tunazisoma aya za Qur'ani kwa mbwembwe na sifa na sauti za kweli kweli. Araita alladhi yukadhibu bidin. Shekhe inasoma Qur'ani machozi yanakutoka unaanguka. Lakini je, yukadhibu si wewe? Ya Muslim si wewe? Mbona huweki hata chumba kimoja kumlea huyu yatima? Mayatima wanahangaika, hawana chakula, hawana mahala pa kulala, hawana mavazi, hawana shule, kila kitu hawana. Na we Muislam, mashaallah, Mungu amekujalia kila kitu, tumbo kubwa, mafuta mengi na kadhalika, magari unahesabu 1, 2, 3, mashamba na majumba yapo, lakini mayatima huwatizami. Je, unaadhimisha kwezi mazazi ya Mtume? Waislam, nyumba za mayatima katika misikiti tutafute tuwalee mayatima, ni amri ya Allah. Au tunataka tusifike kwamba sisi ni warongo, yukadhibu bidini, tunajiita wa dini, kumbe dini hatuna. Basi Waislamu, Uswatun hasana ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tumtizame alivyokuwa akiishi Madina, namna gani alivyoweza kuishi na watu wa aina mbalimbali, fuqara, umaskini ambao walikuwa ndio wafuasi wake wakubwa, ashababu, vijana. Vijana, tunafanya nini misikiti yetu kuwatizama vijana wetu hawa ambao ndio fahari ya Uislamu, ndio fahari ya umma, ndio watu wa mwanzo kabisa walioshika Uislamu, ashabab. Wazee walikuwa ni wazito, ushirikina umekithiri, umeshajaza na vifua vyao, walikuwa ni wazito kuamini. Lakini ashabab walfuqara, na maskini, walabidi, na watumwa. Ya ummata Muhammad, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiq, tuirejelee Qur'ani kisawa sawa, ili maisha yetu yawe ni maisha ambayo yanalingana na mafundisho ya Mtume, yanayolingana na sira ya Mtume, yanayolingana na vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akifanya katika maisha yake. Na wala haitokuwa ni vyema Waislamu kusherehekea mazazi ya Mtume kwa furaha za namna mbalimbali, huku tunakanyaga vibaya sana, tunachana chana vibaya sana mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni aibu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuweke kwenye njia, tufuate kisawasawa, tuisome sira ya Mtume katika kipindi hiki, usbuul wahda, wiki la umoja. Tufanye nini Waislamu kwa ajili ya kumwenzi Mtume wetu Muhammad, kwa ajili ya kupeleka mbele Uislamu wetu, kwa ajili ya kuziondoa tofauti zetu ndogo ndogo ambazo zimo ndani ya safu za Waislamu ya ummata Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin سيدنا Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. وإسلام، tunamshukuru Allah kwa neema ya Uislamu. Hakika tujitahidi kadri tunavyoweza ili tuishi maisha ya Uislamu na watu wale wengineo wapata hamu na waone kwamba ni vyema na wao kuungana na sisi katika la ilaha illa Allah ya ummata Muhammad. Na ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia wale watu wa Maka, anawaambia nyinyi Makuraish, nyinyi Waarabu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Hivyo tu watu tuwe na imani ya Allah ambayo ndani yake haina chenga, safi kabisa, ndipo ambapo tutaweza kupata alfalah, kufaulu. Lakini wewe una la ilaha illa Allah ya hapa kwenye mdomo tu, vitendo vyako vinakwenda tofauti na la ilaha illa Allah. Ni mizaha, ni istihzai ya ummata Muhammad. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ummata Muhammad ametuambia wazi wazi, Bismillahir Rahmanir Rahim, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'an, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufar ruhamau bainahum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ruhamau bainahum, yeye ni rahmatan lil alamin. Na Allah anasema wallahi walladhina ma'ahu ruhamau bainahum. Waislam, Waislamu, ni wapi tunakwama? Ni wapi sisi tunapoteza dira ya ummata Muhammad? Qur'ani kitabu cha Allah, la raiba fihi, hakina shaka, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo safi kabisa kwa watu wote wenye takwa. Ndio maana tunatakikana sisi kila wakati tuwe na takwa. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah, jambo kubwa sana. Huna takwa, Qur'ani unasoma kama gazeti. Magazeti kila siku yanasomwa, unafungua huku na huku, ukimaliza unatupa kule. Watu wanakwenda kufungia maandazi akina mama huko sokoni. Qur'an tunataka kuifanya kama magazeti ya ummata Muhammad, sivyo? Lazima Qur'ani ipate heshima yake. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo. Huda lilmuttaqin, kwa watu wenye takwa. Ukijiona huendani na Qur'ani, wewe ni munafiki, ni muongo mkubwa, unatudanganya bwana we. Allah anatuambia la raiba fihi, hamna shaka ndani yake. Halafu wewe unaishi tofauti na vile Qur'ani inavyosema. Sasa tukufasiri vipi? Hata kama tutakuona unakwenda msikitini khamsa salawati, unaswali swala tano, lakini unakwenda tofauti na maamrisho ya swala unayoiswali, unatutia shaka. Swala inakataza mambo mabaya, mambo almunkar wal alfahsha wal munkar ya hofu. Unatoka msikitini tunakuta mle mle kwenye kamari upo, kwenye ulevi upo, kwenye nini upo. Hapana, tunaona ile swala ile ni danganya toto. Wallahi wa billahi. Ya ummata Muhammad, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim, kwamba ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum, wewe uwe Mwarabu, uwe mzungu, uwe Mwafrika, uwe Muhindi na kadhalika na kadhalika, Muhammad siye baba wa yoyote miongoni mwenu nyinyi wanamume na kadhalika. Maana yake ni nini? Walakin, unaona hii lakin inakuja kuweza kudiriki yale ambayo unajiuliza kabla hujaharibikiwa na fikira. La, jamani, Muhammad mtume, baba mlezi, jamani baba. Sasa inakuwaje kwamba si baba yenu nyie? Walakin, ile lakin inakuja kukuwahi kukudiriki kabla hujazama, hujaumizwa. Rasulullah ni mtume wa Allah. Rasulu ni kazi kubwa kweli kweli, ni daraja kubwa, ni zaidi ya baba. Rasulullah wa khataman nabiyyin, na ni hitimisho la mitume. Tunaambiwa wamekuja mitume chungu mzima kabla yake, na ndipo pale tukaambiwa mwaka aliozaliwa mtume Amul Fil ilikuwa imepita miaka 570 tangu kuondoka kwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Kwa hivyo yeye khataman nabiyyin ni hitimisho la mitume, hakuna mwingine tena wakuja baada yake yeye. Japokuwa zitazuka fikra na mambo mbalimbali ya watu kutokana na kukosa takwa. Walikuwepo akina Ibn Saluli na kadhalika, walijitangaza kuwa ni mitume bwana, na mpaka katika karne hizi tuna watu pia wamejitangaza ni mitume, lakini wale wote ni hawa nafsi, wanataka vyeo, wanataka sifa, ni vibaraka, wanatumiwa na watu. Kwa hivyo wale watu wamewatumia kwa malengo na shabaha zao. Walivyopata shabaha zao wakasema basi imetosha, si tuliyoyataka ni haya. Kwa hivyo tunakujueni kwamba Muhammad ni wa mwisho, lakini tuliwachanganya ili muweze kuwachanganya Waislamu wenzenu, tupate mahala pa kupita tufanye yetu. Ndivyo ilivyo ya ummata Muhammad, haina shaka ni hitimisho la mitume wote, mwisho. Sasa Allah anatuambia Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum. Hapo hapo ndipo mimi napataka wale ambao ni wafuasi wa Muhammad wa kweli, Katika mambo ambayo yanampinga Allah, yanaonyesha kwamba wewe unakufuru neema za Allah. Mtu ni mfuasi wa Mtume kisawasawa, anakuwa ngangari madhubuti kabisa, hatingishiki, wazi wazi kabisa, anasimama anasema la, hili halipo katika Uislamu, hili halifai katika Uislamu, tupite hapa, na anaonyesha njia. Katika kuonyesha njia, ruhamau bainahum, wanahurumiana. Ndipo utapomjua kwamba huyu kweli ni ashidau wala kufari. Ruhama ndio inakuja kumfasiri huyu. Lakini ukimwona mtu amesimama, mimi bwana nasimama na kadhalika, anakata wenzake vichwa, anawavunja, anawakufurisha, sema subhanallah. Oh, oh, oh. Ndio wale wanaochukua mambo nusunusu kwa ajili ya maslaha yao bwana, tunawaingiza katika kundi lile lile la wale watu ambao wanatumika kuwatumikia watu wao ambao nia yao ni kuhakikisha wanavunja mshikamano wa Kiislamu, wanavunja swafu ya Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ya ummata Muhammad, alivyohamia Madina, kazi ya kwanza al-ukhuwa baina al-muhajirin wal ansar. Hili ni jambo kubwa sana. Huwezi kufanya kitu mahala ambapo kuna mafarakano, watu hawaelewani, wanadharauliana kwa matabaka na makabila, hufanyi kitu. Ni lazima uhakikishe unawaunganisha pamoja, ndipo baadaye uweze kuwapa sasa kalimatan tayyiba. Shekhe, mtakwenda. Ni kazi yao ameifanya Mtume. Sasa anakuja mtu anavuruga ummati Muhammad. Mtume ametuachia kila kitu sawa sawa kabisa, anapita humo anawavuruga watu kwa sababu ya ujanja wake. Yeye anajiona ni mjanja, basi anawatia watu ujinga, anawaingiza katika ujahilia ule wa mwanzo. Badala ya kumwabudu Allah atamathil, anajitokeza mtu na vitu vyake, anajifanya yeye ni Mungu mtu, anajifanya yeye sijui ni nani, anakuwa yeye anakwenda kinyume na maagizo na Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala ya ummata Muhammad. Kwa hivyo leo tuna matatizo Waislamu ya kutokuifahamu Qur'ani yetu. Kwa nini maulama wote wa madhhabi mbalimbali hawakai pamoja na kuliweka sawa jambo hili? Badala yake kila mmoja anasimama kwenye mimbar, anapiga kumbula, anarusha kwenda kuangamiza ummata Muhammad. La, ni lazima ruhamau bainahum, kuhurumiana na kufikishiana ujumbe. Kama wewe unataka pepo na mwenzako naye muhurumie, moto ni mbaya Sheikh, unachoma. Na wewe mlete bilmauidha, kwa hikima na mawaidha na maneno mazuri, na yeye aweze kuipata aljanna, na wala sio kwa matusi, kwa chinja chinja na kwa madharau na istihza. La, ummati Muhammad, Waislam tumekuwa tofauti kabisa. Hatupendani Waislam, tunachukiana, tunavurugana. Wapi tunakwenda ya ummata Muhammad? Nani anatufundisha? Wewe unapokea wapi ufunuo wahai wa kuwafarakanisha na kuwasambaza Waislamu katika mjumuiko wao wa ummatan wahida? Wewe nani? Ni lazima kila mmoja wetu katika mazazi haya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama arudi huko ruhamau bainahum, hapo tu. Na mwenyewe Mtume akatuambia, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si jinginelo, mimi nimetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili niwaweke watu katika tabia njema za hali ya juu kabisa. Wewe huwezi kuwa na akhlaq safi ya Mtume wakati unafarakanisha watu, unagombanisha watu, unatukana watu, unawavuruga watu na kadhalika. Huwezi kuipata akhlaq. Mtu mwenye akhlaq anatukana watu namna hivyo, anawadhalilisha watu namna hivyo. Kalla wa hasha lillah. Kwa hivyo kama tumeamua kweli Kuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kuwa sisi tunayashika mafundisho yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tuanzie hapo katika ruhamau bainahum, wala msiende mbali. Aya za Qur'ani zaidi ya 6,000 na kadhalika huko ni nyingi. Hata kama tungechukua aya moja moja kila mwaka, wallahi tungekuwa tuko mbali ya ummati Muhammad. Lakini tunapupa, tunakwenda mbio. Qur'ani bwana iko kifuani, juzu kadhaa unazo wewe Qur'ani, ungeishi namna hivyo, ungekuwa hivyo. Kwa hivyo maulama, mashekhe, maimamu wa misikiti, tafadhalini, hakikisheni mnafanya kila mnaloliweza, alifu kwa kidole, kuhakikisha aya za Qur'ani zinasomwa kwa ajili ya kupata ibra na mafundisho, na wala hatuzisomi kwa sababu tu ya sifa kwamba mimi ninazo juzu 30 na 50 na kadhalika. Ya ummata Muhammad, tunachokitaka sisi ni ule uelewa Mwenyezi Mungu anatuambia nini, aya moja moja, wala tusiende haraka haraka, aya nyingi hapa na moja moja tuzishike hizi. Mwaka huu tunasema tunaichukua hii ruhamau bainahum, na hebu tufanye mambo yanayoonyesha ruhamau bainahum, ili mwakani tukifika katika mazazi ya Mtume tunaambizana kwamba kweli e bwana, ruhamau bainahum, kwanza ya kwanza ni hapa. Mayatima sisi pale msikitini kwetu tumepata nyumba ya vyumba 4, tunawalea mayatima 10, na alhamdulillah tunawapeleka shule, tunawafanyia hivi na hivi, na inshallah wale waliokuwa wakubwa tumewafanya kila kitu, nusura wamepata na kadhalika. Kila mmoja anatoa ripoti tunapofika mazazi ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndivyo ambavyo tutaonyesha kwamba kweli ruhamau bainahum. Lakini kama sisi ruhamau bainahum ni kujumuika tu, tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, basi tujue kwamba hii Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad bado hatujaijua, na kwa ajili hiyo tunajikuta mambo yetu yanakwenda ndivyo sivyo, kwa sababu haiwezekani watu tunamswalia Mtume magharibi mpaka alfajiri, halafu misukosuko na heka heka namna hivi. Ni lazima tuhakikishe swala zetu kwa Mtume zinakuwa ni za nguvu na za kweli kabisa, na mapenzi yetu kwa Mtume yawe ni ya kweli, yaonekane katika vitendo vyetu, katika miendo yetu na kadhalika. Ya ummata Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Thumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala khatamil anbiya'i wal mursalin المبعوث رحمة للعالمين سيدنا Muhammad. اللهم صل على Muhammad وآله وصل وسلم على الإمام علي بن أبي طالب. اللهم صل على Muhammad وعلى بضعة رسول الله بنت رسول الله فاطمة الزهراء. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad. اللهم صل وسلم على الحسن المجتبى والحسين الشهيد بكربلاء. اللهم صل على Muhammad وصل وسلم على الإمام علي زين العابدين. اللهم صل على Muhammad وصل وسلم على الإمام محمد الباقر. اللهم صل على Muhammad وصل وسلم على الإمام جعفر الصادق. اللهم صل على Muhammad وآله وصل وسلم على الإمام موسى الكاظم. اللهم صل على Muhammad صل وسلم على الإمام علي الرضا. اللهم صل على Muhammad وصل وسلم على الإمام الجواد. اللهم صل على Muhammad وصل وسلم على الإمام التقي النقي. اللهم صل على Muhammad وآله وصل وسلم على الإمام الهادي العسكري. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad وصل وسلم على الإمام القائم المهدي المنتظر. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن Salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasira wa dalila wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.